Kwa majina ni Justus Naonza, mimi ni mkaaji wa Nakuru. Kulingana na maoni yangu kuhusu maisha ya saa hii vile tunapoishi, maisha, gharama ya maisha yenyewe iko juu, na tungeliomba serikali tuangalie upande wa chakula, at least watupunguzie gharama ya maisha. Bei ya mafuta imepanda, kila kitu kimepanda, so tumechanganyikiwa, hata tunashinda tutaelekea wapi. Na upande wa maandamano, ningeliomba Mheshimiwa Raila Odinga waketi waongee, waelewane. Kuelewana ni kuzuri, lazima tuwe na opposition na lazima tuwe na serikali, na maelewano ni mazuri. Wananchi wasirudi kwa barabara, kwa sababu most of them hawa ndio wanaumia na ni sisi ambao tunaumia. Wengi tuliona, wengi walikufa wakawacha maisha yao, wakawacha watu kwa shida, na hakuna usaidizi ambao imepatikana kwa hao watu ambao walifanya nini, waliaga dunia. So tunaomba amani Kenya, na tunaomba hawa viongozi waridhiane, wakuwe na umoja, ili sisi naye tuwe na umoja tukiwa underground pande ya chini. Kwa hayo tu, mimi sina mengi.
Mimi naitwa Javan mzazi. Mimi nimeomba namna serikali isaidie sisi raia, watu ambao asola vile ambao unaona hivi. Mimi natoka kwa kazi ya usiku, ona nimebeba kasukuma na unga yenyewe namna sasa, hata sijui mimi nitapata namna gani, eh? Napata namna gani unga, eh? Sasa mimi nimeomba serikali ishughulike kwa sisi wenyewe. Sasa ingawa tunafanya kazi kama hii ya watchman hii, mtoto anatakikana asome, sina pesa hii ya kulipia yeye pesa ya kutoka. Mimi nalipa shilingi 7,000, nataka nilipe nyumba, nataka tena mimi nilipe stima, mimi nataka tena mimi ninunue maji, saa zingine maji hakuna kwa ploti. Sasa hii pesa hata yeye akiangalia hii mshahara kweli itaweza kutosha? Mimi sina maneno ingine, na chini president na hii wengine wafanya nini wakusaidie sisi raia, tunaumia, tunaumia kabisa namna watu ambao unaona hasa la vile ambao unaona wanazunguka zunguka hivi wanatafuta tu ile kitu ya kukula peke yake, na chini akifanya hivi watu wakishiba, sisi hatutaji hata maneno ya pesa, hata tuna habari hata ya kutaka kujenga kitu fulani, bora tunaweka tumbo, mtoto anakula, mama anakula, mtoto anaenda shule.